Mahali hapa tunafanya maombezi na watu wanapona kila Jumapili na Alhamisi. Tunapatikana Kunduchi hapa. Ukipanda gari za Tegeta unashuka kituo kinaitwa JKT. Ukiuliza maeneo hayo utatuona tuko jirani na hapo. Kila Alhamisi saa 9, Jumapili asubuhi. Karibu sana wewe unayesikia kwa njia ya mtandao. Nisimamishe watu wawili miongoni mwa wengi hapa, lakini tupate tu watu wawili tu watakuwa natosha leo kwa muda tulio nao hapa mbele. Nimuite Brighton Martin pamoja na Sylvia Tryphon. Karibuni mbele. Amen. Ndio, tunaanza na Marlene. Tuambie mtumishi wa Bwana. Sogea hapa kijana. Tuambie kwanza, tupe utangulizi na alafu tampa mwenyewe azungumze.
Shalom kanisa. Haleluya. Haleluya. Amina. Niliyesimama mbele yenu nimekuja kumshukuru Mungu kwa ajili ya kijana wangu God bless. God bless. Na hisi wengine mtakuwa mnamfahamu, hasa watu wa Karagwe, akina Edita na Dada Ribe. God bless alikuwa anavuta bangi. God bless alikuwa anaiba. God bless alikuwa yani ni jambazi, kijana sugu ambaye ameshindikana. Bahati mbaya huyu kijana alifiwa na mama yake. Mimi nikabaki kama mama mlezi. Kipindi hicho God yani ni mtoto ambaye ameshashindikana. Mama yake ametumia pesa nyingi na baba yake kwenda kwa waganga, lakini hakuweza kupona. Kipindi hicho mwambia dada, kama mnahangaika kiasi hicho, akiwa anafunga shule anaenda kule Karagwe. Bahati nzuri dada akakubali akiwa bado yuko hai, akawa anaenda kule Karagwe pamoja na dada yake. Basi pamoja na hiyo bado hakuweza kupata unafuu. Yani kwa mtu yeyote asingeweza kukaa naye. Hata baba yake mzazi alifika mahala akasema, mimi huyo mtoto ameshindikana, siwezi kukaa naye. Kwa kuwa mimi ndo nimebaki mama mlezi, ikabidi nichukue hilo jukumu la kuweza kukaa na Godi. Ikawa bado haitoshi, ni msumbufu. Ukimtuma asubuhi saa 4, anarudi saa 8 anavyofanana, yani chokorala mtaani. Nikawa nimeshindwa, ikabidi babaka akasema hapa tutafute yani soba. Tukatafuta soba kule Kigamboni. Tukampeleka kule Kigamboni, akakaa kule soba, tatizo likawa bado. Nikawa naenda kumtembelea, Godi umepona? Akasema ndio nimepona. Kweli ye, kweli umepona? Ye mama nimepona. Nikasema Mungu asante kama Godi umepona. Basi nikakaa naye nyumbani. Ukikaa naye siku mbili tatu, tatizo linarudi vile vile. Kukaa naye nyumbani haiwezekani, yani mtoto ambaye ameshindikana. Nikasema basi, baba yake bahati nzuri ni mtu ambaye anaelewa. Akasema shemeji, tumpeleke tena soba. Tukampeleka tena soba kule Kigamboni. Bado tatizo likawa bado liko pale pale. Namshukuru Mungu, mwezi wa 6 mwaka jana ilikuwa ni semina na Godi alikuwa amefunga, akawa amekuja hapo nyumbani kwangu. Kabla ya hapo nikatafuta soba nyingine iko pale Magengeni, panaitwa Changamoto ni Matumaini. Na pale nikampeleka, bado tatizo likawa pale pale, anatoroka. Ila pale hawakupi dawa, ni neno tu la Mungu. Wanasema usikilize neno la Mungu ndo litakufungua. Nikasema kwa kuwa hapa kuna neno la Mungu, hapa ndo mahali sahihi panamfaa. Bado tatizo likawa ni kubwa. Basi hapo alikuwa ndo wakamfukuza sasa, akawa amekuja nyumbani. Tukawa huko kwenye mwezi wa 6 ndo tulikuwa tunakaribia kwenda semina. Nikamwambia shemeji, kwa kuwa na mimi najiandaa kwenda semina, naomba nitumie nauli niende naye semina. Akasema sawa, hamna shida. Mwezi wa 6 mwaka jana. Sasa mimi nauli yangu ilikuwa bado haijakamilika. Nikasema sasa huyu anatatiza, anatakiwa kwenda Karagwe na mimi nauli haijakamilika, nitafanyaje? Nikamwambia kiongozi Katemo, mimi nauli kwa kweli haijakamilika. Akasema nauli kama haijakamilika, wewe pambana tu nauli ipatikane, ifike. Nikampigia askofu, ilikuwa siku hiyo hiyo tunaondoka. Nikamwambia askofu, mimi nauli haijakamilika. Wewe nani? Nikasema mimi Mama Allen. Njoo njoo njoo. Kwa kweli namshukuru sana mtumishi wa Mungu. Jamani, tumuombee mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ni mtu mnyenyekevu, anamsikiliza mtu yoyote, achagui. Hata kama unajiona kwamba mimi sifai, lakini ukimwendea mtumishi wa Mungu anakusikiliza. Haleluya. Basi nikawa nimepata kibali cha kwenda semina Karagwe. Watu ambao nilienda nao Karagwe, Godi mnamfahamu vizuri.
Kipindi hicho God bado alikuwa ni sugu. Tukaenda kule Karagwe, mimi nikatoka pale nikawa nimeenda kwa ndugu yangu. Ilikuwa mida ya jioni. Mama Juma akanipigia simu, Mama Ale, ni uko wapi? Nikasema mimi niko huku kwa dada yangu. Lakini kipindi hicho nimetoka hapo kanisani, nikamwachia Jofu. Nikasema uniangalizie kijana wangu, mimi natoka. Akasema sawa. Imefika jioni pale Mama Juma ananipigia simu kwamba Mama Ale, ni uko wapi? Uje haraka, God ameiba simu, wameshamfunga anataka kuchomwa moto. Nikasema Mungu wangu tena, mbona nimemleta huku tena anataka kuchomwa moto? Nikatoka kwa dada yangu na bodaboda haraka haraka kuja hapo kanisani. God sio God, mtoto anafanana chizi, yani jambazi lile lililoshindikana. Nikasema Mungu, mimi ninachojua nimekuja mahali sahihi. God atapona ikiwa hata babaka amemkataa, lakini Mungu ninajua hutamkataa. Basi wakawa wamemfunga mikono, wamemfunga na miguu. Yule Joseph wa Karagwe, unanisikia na God unamuona. Wakamfunga mikono, wakamfunga na miguu. Nikamwangalia God pale amefungwa. Nilichosema nilisema Mungu ni Mungu unayeweza, mwanangu hatachomwa moto. Hapo God sasa pamoja na aliiba simu ya kijana, alikuwa ametoka nje. Akachukua hiyo simu ya iPhone akarushia huko. Akachukua hizo iPhone tena akarushia huko. Akachukua charger tena akarushia huko. Wizi wake sasa ni wizi wa uharibifu. Aibi kitu kukitumia, ni wizi wa uharibifu. Basi nikasema we God, imekuwaje? Sasa sijui nini. Yaani aeleweki. Basi bahati nzuri kiongozi Katemba akasema Bishop amesema huyu tumtie adabu. Basi baadaye nikaongea na Bishop akasema mwanao, nikasema yeye ni mwanangu. Akaniuliza kama mara tatu, mwanao mama Ale? Nikasema yeye mwanangu. Mwanao? Nikasema yeye mwanangu. Basi kwa kweli God wakamfunga pale. Mzazi kama mzazi kama mimi niliumia. Niliumia kwa sababu hata baba yake alimkataa. Akasema mtoto ameshindikana. Nikaangalia na mama, nani atabaki na huyu mtoto? Namshukuru Mungu, God amepona. Haleluya.
Amen.
Pamoja na hayo, mwanangu ana akili na anapenda kufanya kazi. Kwa mtu yeyote ukikaa na huyu kijana utafurahi. Ni kijana ambaye anapenda kufanya kazi. Akina Eliva na Jumanne ambao nimekaa nao nyumbani kwangu, God wanamuelewa vizuri. God amepona, sio God yule. Wale watu wa Karagwe mliotaka kumchoma God amepona. Haleluya. God amepona kwa sababu mpaka sasa ameweza kwenda shule, anasomea udaktari. Ili aweze kuambia vijana kwamba bangi ni mbaya, wizi ni mbaya. God amepona. Nimesimama. Kitu kingine, napenda kumshukuru mume wangu kwa sababu angekuwa ni mwanaume asingeweza kukubali kuishi na huyu kijana. Lakini namshukuru mume wangu amevumilia madhaifu ya mwanangu. Namshukuru sana.
Hallelujah.
Kitu kingine, mpaka sasa God ni mwaka wa kwanza sasa yuko chuo anaendelea vizuri na ana akili. Alikuwa hawezi kwenda shule miezi 4, lakini akirudi akifanya mtihani anakuwa wa kwanza. Haleluya. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu sana. Ila kitu kingine ninachopenda kuongezea kupitia ule wimbo wa wakati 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 wa Bwana. Huo wimbo mimi umenitoa hatua nyingine, umenitoa hatua moja kwenda hatua nyingine kupitia God. Najua wakati wa Bwana ulikuwa hujafika. Lakini wakati wa Bwana ukifika, wapendwa, Bwana anatenda. Napenda nikutie moyo wewe binti ambaye unajikatia tamaa, unasema wenzangu wameolewa mimi bado, wakati wa Bwana hujafika. Wewe kijana unayetafuta mchumba, wakati wa Bwana hujafika. Haleluya. Kupitia ule wimbo, kwa kweli wakati wa Bwana umefika, na nimeona wakati wa Bwana ndio wakati sahihi ambao umeweza kumsimamisha kijana wangu God Bless. Ana jina zuri sana, anaitwa God Bless. Haleluya kanisa. Nimeleta nishikie.
Nimeleta sadaka ya shukrani. Hii zawadi ni kwa ajili ya yule kijana aliyeimba wimbo wa wakati.
Haya.
Nitamkabidhi mama askofu, yeye ndiye anayemjua, naomba atampatia hii zawadi.
Asante sana, asante sana. Jamani, Yesu anaweza hawezi?
Anaweza.
Tell your neighbor. Shake your hands. Tell him, tell her, tell him God's time is the best. Amina. God bless.
Naam.
Niambie, uko chuo?
Ndio niko chuo sasa.
Uko chuo mwaka wa kwanza. Haya ni majinas.
Ndio nimemaliza mwaka wa kwanza naenda mwaka wa pili.
Mtu kama huyo ni jinas, anaweza asiende shuleni akirudi shetani anataka kuharibu, lakini Mungu amemkomboa. Hebu niambie furaha ulionayo na jinsi ulivyoteseka na bangi na jinsi unavyoweza kuwashauri watu wanaokutazama sasa.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa kuweza kunifikisha siku ya leo na kuweza kunisaidia kuweza kupona kutoka katika tatizo niliyokuwa nayapitia. Kwa sababu ukiachana na wazazi tu kuchoka, mimi mwenyewe ilifikia kipindi ambacho niliona wazazi wangu nawatesa sana. Nikawa naona nafikia hatua nikawa naongea na baba namwambia ni bora niondoke zangu nikaishi mwenyewe, nikiona pengine yatakuwa ni maamuzi sahihi. Lakini nashukuru mama aliweza kuendelea kuniombea kwa Mungu na kunitia moyo niendelee kusali mpaka leo nimefikia hatua hii. Pia napenda kuwashauri vijana wenzangu ambao pengine wanapitia matatizo kama niliokuwa nayapitia mimi, wasikate tamaa pale wanaposikia sauti ya Mungu, wanapoambiwa na wenzao kwamba muombe Mungu watapona. Ni kweli Mungu anaponya.
Na ulikuwa unavuta bangi, sio?
Ndio.
Na madawa ya kulevya.
Hapana, nilikuwa natumia bangi na sigara na pombe.
Na sigara na pombe.
Ndio.
Kwa hiyo ukitumia hivyo unasikia kuna vitu vinakusukuma ndani ufanye wizi, utapeli, vitu vya namna hiyo.
Ndio.
Jamani, nyinyi mnaonitazama huko nje, mna toto kama hawa, wana tabia kama za Bwana God bless hapa. Yesu anaweza. Kaa na mtoto wako, usimkatie tamaa. Kaa naye vizuri, Mungu wakati wa Bwana ukifika atambadilisha. Kama una mtoto wa kike ni kahaba na kusumbua, umepiga imeshindikana, usimkatie tamaa. Kama una kijana wa kiume gaso, Wakongo wanasema gaso, ameshindikana, amekuwa gangster, usikate. Endelea kumkaribia Mungu, endelea kumkaribia Yesu. Yesu hakuna jambo linalomshinda. Weka imani kwake, atakutengenezea familia katika jina la Yesu. Ameenda soba, sio moja, soba kadha wa kadha anaenda, hakuna matokeo. Amepelekwa wapi? Hakuna majibu. Amekuwa mtukutu wa kila aina, lakini mama huyu ni mtu wa imani. Anakuja kwenye makongamano anaomba, anakuja kanisani anaomba. Tukisema maombi 10 anamwandika huyu, maombi 5 anamwandika huyu. Akikutana tu kila kumkutano yupo, lakini sio tu yupo, ni mtoaji, ni mtumishi. Maana kuna mtu anayesubiri maombi tu kana kwamba Mungu amekuja kumuombea tu apone yeye, ale yeye, afanikiwe yeye. Mungu anataka mtu atakayemtumikia. Anamponya mtu atakayemtumikia, anamfungua mtu ambaye atafanya kazi yake, anamfungua mtu atakayetoa mali zake kazi ya Mungu isonge. Sasa amemwokoa huyu, angalia kazi anayoifanya. Anatumika hapa lakini anaombea huyu, hatimaye Mungu kamsikia kutokana na kile alichokuwa anapanda. Amepanda, amevuna. Sisi tunaangalia kwa TV, tunaweka mikono juu. Nipe. Mimi nipone, mwanangu apone, mchungaji na mgongo wazi, mchungaji na mgongo umefunikwa. Mungu ashughuliki na migongo kama hatuwezi kumtumikia. Mungu anaangalia kwako, ndani mwako una nini wewe? Anaweza akakuita Mungu kwa matumizi yake, akakuponya, akakutuma kazini. Ukaokoka, lakini ukawa na moyo wa kuwaza kazi ya Mungu isonge. Tunarusha vipindi hapa. Tunalipa 6 million every month. Amina. Sasa tusipokuwa na watu ambao Mungu amewaleta specific, tutakuwa na watu ambao wanatuangalia tu. Changia, wanatoa macho. Lipa 20 kila mwezi, hawezi. Lipa 10, hawezi. Toa 100,000, hawezi. Ni mtu wa makofi na vigelegele. Kazi ya Mungu haiende na makofi na vigelegele, inahitaji tutoe. Asa wewe unanitazama kila usiku, kila siku, Baba Askofu ananipigia, niombee, nikuombee, lakini waza nikipona nitamtumikia Bwana.
Sema hivyo na Mungu ataona kile ulicho nacho ndani. Nikipona mimi, nikipata kazi, nitatumika. Nataka nikwambie hutakawia kupokea muujiza. Lakini uniponye tu uendelee kuabudu sanamu, Mungu hatakuponya, itachukua muda. Nipone tu niendelee kuiba, nipone tu niendelee kwenye dini yangu. Mungu, maombi yako utayaandika, lakini yatawekwa pending. Yatashughulikiwa ya mtu ambaye moyo wake unafunguka kwa kazi ya Bwana. Mwenye masikio, nazungumza na wewe ulioko Shepparton, Enrico. Nazungumza na wewe ulioko Shepparton, majina mengine nimesahau. Nazungumza na wewe ulioko Brisbane, ulioko Adelaide, ulioko Melbourne, Sydney. Nazungumza ulioko Amerika. Tubadilike, tuwe na mawazo ambayo tukipona tutamtumikia nani? Wimbo mzuri wanaimba wa Kongo, mimi na nyumba yangu. Tutamtumikia Bwana. Kumtumikia Bwana sio kucheza, kurukaruka kwenye madhabahu. Mungu afurahi mirukoruko na midundo hii. Huu ni mwili ndio unaosababisha sisi turukeruke na kuhangaika. Lakini Mungu anataka matunda, hataki majani. Mti, ukipanda mti unachohitaji nini? Ndio maana tunapanda miti tupate matunda. Sasa Mungu anatuleta kanisani kila siku ni majani tu. Bwana asifiwe. Shalom, ubarikiwe, tumtendereze. Lele lele. Hivi yote havimsaidii Bwana Yesu. Atakula majani, anataka matunda. Umemleta nani kwa Yesu? Umefanya bidii gani kwenda kuhubiri mtu akaja? Umewekeza wapi wanakohubiri na wewe ukaweka mchango wako ili wengine waokolewe? Mungu umenileta Amerika, mchango wangu nauweka hapo. Wale wa ndugu zangu wasiookoka kokote duniani waokolewe. Wapi? Yesu atusaidie. Silvia kwa maombi kamkomboa kijana wake. God bless, na Mungu akupe jina hili liwe sahihi, na Mungu akubadilishe na kuombea hapa tena yale mapito uliyopitia, viboko, makofi, kina Joseph anakufunga, walikuwa kazini. Amina. Walikuwa wapi? Tukiwa na kongamano mtu akatuibia, kwa mfano tumekuja wageni kutoka nje wanaibiwa simu, ni aibu. Tunamtafuta ni mwizi ni nani? Tukimgundua kule, mara nyingi tuna namna ya kumshughulikia ambayo nyinyi mnaijua wenyewe. Amina. Kwa hiyo sasa hayo yote ni mapito, lakini namshukuru mama akukata tamaa. Hongera sana. Na Yesu haya, sawa sawa. Kwa misingi hiyo tunakuombea hapa. God bless. Chukua mic, weka kwenye mdomo wako. Chukua mic mwekee kwenye mdomo. Sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe, uniokoe.
Bwana Yesu, naomba unisamehe, uniokoe.
Nimepitia mapito magumu, naomba rehema zako.
Nimepitia mapito magumu, naomba rehema zako.
Unitangulie huku mbele, yako mema yananifuata.
Unitangulie huko mbele, yako mema yananifuata.
Unilinde, unibariki, nikawe mtu mwingine.
Unilinde, unibariki, nikawe mtu mwingine.
Nataka nikutumikie maisha yangu yote.
Nataka nikutumikie maisha yangu yote.
Yesu nisaidie.
Ee Yesu nisaidie.
Mizimu ishindwe, kazi za giza zishindwe, uchawi ushindwe.
Mizimu ishindwe, kazi za giza zishindwe, uchawi ushindwe.
Ninakataa kazi za giza, nakataa maagano yote
Nakataa kazi za giza, nakataa maagano yote katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, asante kwa kumfanya mtumishi God bless awe baraka kweli. Abariki wengine, mfanye kuwa chombo kiteule cha kuleta wengine. Mlinde katika njia yake, katika masomo amalize, hata apate kazi kubwa, awe na mapinduzi katika kila nako kwenda kulifanya, na Mungu akutumikie kwa maisha yake. Roho za giza zishindwe, roho za mabibi na mababu zishindwe. Kila kaniki, koti la kichawi alilovishwa tunalivua, tunamvalisha koti la Yesu. Wanaomlani, wanaombariki katika jina la Yesu.
Amen.
Enenda na uzima wenu. Amen. Nenda kwa amani, makofi na vigelegele.